Siku hizi tunatumia Plus, hatuibiwi ovyo. Pata vifaa original vya kielektroniki kwa Jafari Fundi, flash, memory card, betri za simu, taa za sola na za umeme. Pia Jafari Fundi ni mbobezi wa utengenezaji wa vifaa vya umeme katika ubora wa kuaminika, kwa bei kitonga na kwa haraka zaidi. Anapatikana Nkome Konani, mkabala na kanisa la Adventista Sabato. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621629578 ama 0762363225. Kuwa mjanja, tumia Plus.
Kuwa mjanja, tumia Plus.
Leta hiyo.
Wewe.
Leta hiyo.
Leta simu hapo.
Unatembea na vitu vinapong'aa nini?
Wewe una hela hapo wewe?
Oa.
Hana hela huyu baba.
Toa pasi hizo babu. Leta mambo ya mikorogo.
Wewe fanya sister wewe.
Fanya.
Fanya chapu wewe.
Hiyo kitu imeenda hiyo. Hebu toa hii kitu hii. Toa basi.
Hana hela huyu. Wewe leta chapu.
Potea basi.
Potea wewe.
Potea sister, potea ni gani hapo unaleta pigo za
Wapi?
potea basi. Naleta pigo za mwanangu.
Mwanangu tushanukia dili huyu akarudi na washikaji waendelee kusaka mwanangu.
Mzee, tunapitia huku ama huku? Tunaelekea wapi mzee?
Tunakaribia kufika hapo.
Wapi sasa njia sioni. Yaani mzee sasa hivi yani nimechoka mzee wangu.
Tumekaribia kufika. Nafikiri ni pale.
Yaani mzee mbali sana.
Naomba kiti changu cha uganga na njiwa yangu nyeupe. Naomba kiti changu cha uganga na njiwa yangu nyeupe ti. Mizimu zimeniomba nifanyie kazi. Babu aliniachia uganga nisaidie watu. Naomba kiti changu cha uganga na njiwa yangu nyeupe ti.
Mwanangu, bado unajisomea?
Ndiyo mama.
Jamani, hauchoki? Mlete nione ulivyo ujisomea. Unajitahidi jamani. Endelea kuwa hivi mwanangu. Haya, funga sasa vitabu, kachote maji uoge ili mwili upate nguvu, utajisomea hata usiku, sawa? Ila mwanangu, kuna kitu kinanishangaza.
Kitu gani hicho mama?
Mganga wangu, hapa tunaishi kwa furaha sana. Tangia tuhamie huku tunaishi kwa furaha sana.
Usijali, hii ndo furaha yetu. Mizimu imetuchagulia tuishi sisi huku ili kazi iende vizuri.
Ndio. Naomba kiti changu cha uganga, naomba kiti changu cha uganga, na njiwa yangu nyeupe ti, mizimu imeniomba nifanyie kazi, mizimu imeniomba nifanyie kazi, mizimu imeniomba nifanyie kazi, mizimu imeniomba nifanyie kazi, mizimu.
Karibu, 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 karibu. Vwendara, vwendara. Sogeni mkae, sogeni, sogeni. Kaa hapo wewe, mbona unaogopa? Kaa hapa. Ati ndorera, ndorera mama, ndorera mtaa wakati ndorera chaserereka. Nishajua shida yenu.
Tulia.
Nataka utajiri. Mtaweza? Mtaweza?
Taweza tu.
Nataka watu wajasiri kama nyie. Sasa kuna masharti mawili, mtachagua nyewe wenyewe. Sharti la kwanza, inatakiwa kila mmoja atoe ndugu zake 10 10 kila mmoja, jumla 20.
Yaani mwanangu, kuna yule mdada anayejiita Queen O. Ni anawatesa wadogo zake, yaani mimi mpaka naona aibu. Jamani, tangia babake afariki na mama yake, watoto wameshakuwa wakuteswa. Yaani ana tabia mbaya, anachukua waume za watu. Yaani huyo mdada, kwa kweli mimi kanichukiza sana.
Mwenyewe nahurumia mama, natakiwa tuwasaidie.
Yaani mwanangu, siwe na roho kama hiyo, ujisomee, unasaidia watu, unasikia mwanangu?
Ndiyo mama.
Aya, nenda sasa ukaoge mwili uwe na nguvu. Sawa?
Nakubali.
Hapana mganga. Hapana mganga. Siwezi. Siwezi mganga.
Tulia. Tulia mzee. Usiwe na shaka.
Sawa, sawa, nimekubali mganga.
Na sharti la pili, itatakiwa mtafute mtu mmoja, damu moja, mtu yoyote, leta, mchagueni mtu fulani, tumweke kwenye chupa, mpeleke kwenye mlima. Huo mlima unaitwa mlima wa Kawekamo. Safari ya kutoka hapo kwenda kwenye huo mlima unachukua siku 2, lakini kama mkikosea masharti, Ni siku 40. Na mkikosea masharti mkaenda ambavyo sijawaambia, maana yake ndugu zenu watafariki mmoja baada ya mwingine msipokuwa makini. Unanielewa? Sasa chukueni hii chupa muipeleke kwenye mlima wa Kawekamo. Kumbuke masharti niliyowaambia, natakiwa muipeleke kwenye huo mlima. Naombeni mwende. Macho mzee ashikilie.
Nataka kiti changu cha uganga, mizimu imetuchagulia kuishi huku.
Wadada vipi? Wadada sina kuongelesha.
Hivi we kaka vipi? Unajitambua kweli wewe? Una akili vizuri kweli? Yaani uangalie hata mtu wa kumsimamisha simamisha barabarani ovyo ovyo kama hivi. Umechanganyikiwa? Sikia, ukiniona mimi sitaki mazoea na wewe. Unikome. Sitaki tena siku nyingine nije nikutane na wewe barabarani eti dada simama.
Jishikilie wewe. We nani usimamishwe? Alafu umekutana bahati sana kukutana kijana kama mimi eh? Kijana handsome boy fresh, yani kila kitu iko sawa. Sikia dada, mimi nishakuelewa afu nishakupenda sawa. Kama vipi twende tukaishi pamoja basi.
Eti nimekuelewa. We vipi?
Bana, lazima nikipate.
Kwenye huu mlima tunatakiwa tuingilie sehemu gani?